Dunia inaandika historia kwa sasa, na bila shaka kila mmoja aliye hai angependa kuwa sehemu ya historia hii, historia ya maisha baada ya janga la corona ambalo hadi sasa tayari zaidi ya watu milioni 2.7 wameambukizwa virusi vya corona duniani kote. Tunakuletea kipindi maalum kabisa kuzungumzia janga hili katika sura tofauti tofauti. Mimi ni Faraja Sendegea ninayekualika katika kipindi hiki maalum kabisa. Na social distance ama physical distance miongoni mwa mambo ambayo yanasisitizwa na shirika la afya duniani WHO, lakini pia nchi zote zinajaribu kuzingatia, na hata sisi hapa tumejaribu kuzingatia hilo na kuhakikisha kwamba kunakuwa na hiyo physical distance. Ndio maana tunazungumza na watu tofauti tofauti kwa mbali kwa kutumia teknolojia. Kwa sasa naungana na Jafari Rajabu, Mtanzania ambaye anaishi Wuhan nchini China, mji ambao unaweza kusema mwasisi hivi namna hii ukiamua kutumia lugha hiyo wa janga hili la corona. Rajabu, habari za Wuhan?
Naam.
Rajabu, habari za Wuhan?
Wuhan kwema, tunamshukuru Mungu mpaka muda huu tunaendelea vizuri, tunaendelea kupambana na janga hili.
Umekuwepo Wuhan kwa muda gani sasa?
Kwa kweli Wuhan toka mwaka 2014 Februari nilifika katika mji huu na kuendelea na masomo mpaka sasa. Lakini nimekuwa nikija nyumbani likizo mara moja moja.
Aha. Na unapamisi nyumbani, sio?
Naam.
Naam, Wuhan ni mji ambao unaweza ukasema kwamba ni waasisi wa lockdown. Kwa sasa hali ikoje?
Kwa sasa tunaweza kusema Wuhan asilimia kubwa ya lockdown imeondoshwa. Tumebakiza maeneo muhimu tu ambayo sasa tunawaangalia mamlaka mbalimbali tuone kama wanaweza wakatuachia ni lini na tarehe ngapi, kwa mfano vyuo lini vitafunguliwa. Lakini kwa kweli mpaka muda huu tunaweza tukasema hawa jamaa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Nini ambacho unaweza ukasema ni siri ya mafanikio hayo?
Siri kubwa ya mafanikio kwa kweli Wuhan au kwa China nzima ni kwamba waliweza kuchukua hatua za awali kabisa kudhibiti, hatua za awali kabisa za kustopisha miingiliano kupitia mitandao ya kijamii, kupitia haya makampuni ya mawasiliano ya China. Wameweza kutu-update, wameweza kutuma ujumbe haraka sana na serikali kuingilia kati na serikali ya mji huu kuingilia kati kwamba jamani, sasa inabidi tustopishe kila kitu, tupambane kwanza na tatizo hili, alafu mambo mengine yatafuata baadaye.
Kuna ukweli kwamba tiba asili ambazo tumekuwa tukizisikia sana kwamba China wana dawa za asili nyingi sana, inaweza kuwa imesaidia.
Naam, kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema imesaidia, make tumekuwa tukiongea na madaktari wetu, na kuna daktari mmoja wa Kichina alifanya interview moja na akanukuliwa akisema kwamba kuna dawa ya Kichina, kuna dawa ya fulani za Kichina wanakuwa wanatumia katika kuwasaidia wagonjwa kuweza kupata kinga. Kwa hiyo kikubwa zaidi wanachokifanya wao ni kuwaongezea kinga zao za mwili ili ziweze kupambana na coronavirus.
Na Tanzania, rais wetu amesisitiza pia kwamba Wizara ya Afya ianze kuhamasisha matumizi ya tiba asili. Wasiwasi wetu ni kwamba tunauchora vipi mstari wa hii ni tiba asili sahihi na hii ni ramli. Kwa maoni yako ungeshauri nini?
Wizara ya Afya isichelewe kwenda chini na kuangalia, maana lazima sasa uwe na takwimu, lazima uje na scientific evidence au anything like uprove kwamba umetibu wagonjwa wangapi kwa kutumia njia fulani, lakini isije ikaathiri afya za watu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo sasa Mheshimiwa Rais amewapa challenge ya Wizara ya Afya, amewapa challenge madaktari, amewapa challenge wataalamu, hata hao ambao wanaamini katika njia za asili kwamba sasa waje na proof ambayo wametibu watu wangapi, wanaweza kusaidia watu wangapi angalau kupunguza kasi ya maambukizi na kuweza kuongeza kinga, immunity.
Naam, ukiwa hapo Wuhan, jimbo ambalo Naweza kusema waasisi wa lockdown kama nilivyotangulia kusema. Maisha binafsi yakoje?
Naam.
Hebu tueleze binafsi wewe unaishije hapo?
Kwa mwanzo ilikuwa ni hali ngumu sana, ilikuwa ni vigumu sana kuweza angalau kumaliza maisha ya ndani ya masaa 24, lakini kadri siku zilipokuwa zinakwenda ndivyo tulivyozidi kuadapt, ndio tulivyozidi kuwa involved zaidi kwamba jamani, kweli inabidi tukae ndani, inabidi tupunguze baadhi ya mambo yetu. Yaani kuna yale maisha ya luxury inabidi sasa kupunguza. Unajikuta unakaa ndani masaa 48 haujatoka nje, mlangoni kwako haujatoka. Naam. Lakini baadaye wakalegeza masharti kidogo, kukawepo na supermarket, unaweza kwenda nje unachukua mahitaji kidogo unaingiza ndani. Lakini sasa hivi wameondosha kabisa ile, kwa hiyo tunaweza tukaenda supermarket angalau za nje kidogo.
Bado kuna taarifa ambazo zinazunguka katika mitandao ya kijamii, Rajabu, kuhusiana na ubaguzi hivi.
Na
Niliona picha moja kwamba mtu mweusi aliingia katika supermarket na akazuiliwa pale mlangoni. Ni ukweli ama kuna mambo ya kugushi hivi unaweza kusema?
vitendo vya kibaguzi vimekuwa vikionekana sana hasa katika mji wa Guangzhou ambapo mji ule una idadi kubwa ya Waafrika na kuna changamoto nyingi katika hili, japokuwa mabalozi wetu, mabalozi wa kila nchi ambao wako Beijing waliweza kuongea na mheshimiwa waziri mambo ya nje wa China na wakalitolea ufafanuzi na wakaanza kuelewesha. Make ili jambo sasa inabidi kushuka chini kuelewesha wananchi, kuelewesha Wachina wenyewe. Make kuna mambo ya tabia zetu sisi wenyewe wa Afrika ambazo huenda zimepelekea kuwa na hilo tatizo, lakini sasa jinsi ya kulitatua inabidi serikali kwanza iwape eneo maalum wale watu ambao wote walikuwa wamebaguliwa na kuweza kuwasaidia. Na hata yule ambaye dada tulimshuhudia aliingia supermarket akafanywa vitendo vya ubaguzi, yote ile ni kwamba serikali iko against vitendo vya ubaguzi, serikali ya China. Kwa hiyo inashuka chini kuwaelewesha, kuwaelimisha watu wake.
Rajabu, unadhani wanatakiwa kuelewa nini na kwa nini hali hii inatokea sasa katika kipindi hiki ambacho janga la corona limeendelea kushika kasi duniani?
Kwanza wanachotakiwa kuelewa ni kwamba sio Waafrika ambao wamebeba ugonjwa au watu weusi wamebeba ugonjwa kuutoa maybe tuseme Afrika kuja nao China. Na sio wakimuona labda Mwafrika au foreigner akiwa nje basi wamshuku kwamba huyu huenda ana maambukizi, kwa hiyo hatakiwi kupata huduma hii, hatakiwi kuingia supermarket. Hapana, kuna evidence ambazo inatakiwa uonyeshe kwamba mimi tayari nimekwisha pimwa na certificate hii, kwa hiyo inakuonyesha kwamba tayari wewe hauna maambukizi ya corona na unaweza kupata huduma na unaweza kuhudumiwa kama mtu mwingine. Kwa hiyo mambo ya rangi, mambo ya mtu alikotoka haimaanishi kwamba wewe ndio unaweza kubeba corona kumpelekea mtu mwingine. Hapana. Nafikiri hilo ndilo ambalo wa China inatakiwa waelimishwe na kuambiwa kwamba mtu huyu mtu wa aina fulani, sio kwamba mwenye corona ni mtu yoyote yule anaweza kuwa na corona.
Ukiwa kwenye nafasi ya kushauri na uzoefu wa mazingira hayo ambayo yamekuwa chanzo cha virusi vya korona duniani hapa Wuhan katika jimbo la Hubei, hiyo certificate au cheti kwamba mtu amepimwa, unadhani kina uhalisia gani? Kwa sababu nikifikiria kwamba mtu anaweza akapata virusi vya korona kwa sekunde chache tu baada ya kupimwa pia, sio?
Naam, hiyo ipo. Sasa kwanza wenyeji wa mji huu na China kwa ujumla kwamba baada ya lockdown walianza kupima. Kwa hiyo mtu ambaye anaruhusiwa kwenda nje ni yule tu ambaye amethibitishwa kwamba huyu tayari ameshapimwa au huyu alikaa lockdown kwa muda fulani na akarejea vipimo na ametoka hana maambukizi. Kwa wale ambao tulikaa lockdown kwa muda mwingi, hasa wanafunzi na hasa wa mji wa Wuhan ambapo ndio kwenye chanzo cha tatizo hili, sisi tulipewa system, tulipewa application ambazo tunazitumia. Una register jina lako, passport number, location unayokaa, na kila siku tulikuwa tunajaza taarifa zetu za mabadiliko ya joto la mwili. Kwa hiyo kila siku tulikuwa tunaweka tunajaza pale. Kwa hiyo ikifikia muda fulani ambao ni maximum, ukaenda kuscan, wakija kutrace ile ulipokuwa unajaza kila siku taarifa zako, wanaona kabisa huyu kulingana na joto hili hakuwa na maambukizi. Kwa hiyo unakuja kufanyiwa vipimo vya mwisho tu vya kuthibitishwa kwamba huyu hana maambukizi.
Kwa hivyo waliofanyiwa ubaguzi unadhani ni kwa sababu hawakufanya hicho unachotueleza?
Waliofanyiwa ubaguzi nafikiri ni kutokufahamu tu kwa hawa wenzetu, maki ukimwangalia yule askari au yule mlinzi aliyekuwepo pale supermarket ni uelewa tu kwamba hajapata uelewa na hakupata tamko la serikali linatutaka nini ili kuweza kukabiliana na wenzetu wa kigeni. Kwa hiyo hata yule mgeni na yeye nafikiri hajapitia hilo, hajapitia haya mambo ya kujaza mambo ya online au hajapata certificate ya kutoka kwenye community yake. Maana community zinatoa certificate kama cheti fulani hivi kwamba huyu tayari kashapimwa au alikaa lockdown kwa siku kadhaa, kwa hiyo hana maambukizi. Kama ni maambukizi basi atayapata mapya katika eneo lile. Lakini maeneo yale yote yamekuwa disinfectant, yamekuwa kwa muda ambao tumekaa ndani, yanaonyesha kwamba watu hawa hawawezi kuwa na maambukizi, labda itokee.
Ni kurudisha kwenye ile hoja ya tiba asili ambayo rais wetu hapa Tanzania amesisitiza kwamba Wizara ya Afya ijaribu kulitizama upya na kuhamasisha matumizi, na ukamtaja daktari mmoja wa China ambaye amekuja na hiyo tiba asili. Anazungumza aina gani ya tiba ambayo mtu yeyote anaweza akaifanya labda katika maisha ya kawaida, ama ni tiba ya kwake tu kwamba lazima ni yeye tu ndo atakayetoa maelekezo?
Kwa China kuna kitu kinaitwa, niseme ni mtaala unaitwa Traditional Chinese Medicine, TCM. Ni kozi ambayo mtu unarejista kusoma, ni kama vile tunaposoma haya masomo yetu ya kawaida tu ya kila siku ya mambo ya udaktari. Hapa unajirejista unasoma TCM. Kwa hiyo TCM ni taasisi kubwa ambayo huwa inaingiza dawa za Kichina kila mwaka, karibia dawa 1000 zinaingizwa mle ndani. Kwa hiyo dawa 1000 zinaingizwa mle ndani, wanazikagua, wanaangalia uthibitisho wake, wanaangalia ushahidi wa matumizi kwamba imekwisha tibu watu wangapi. Kwa hiyo kila mwaka wanaingiza dawa 1000, zile ambazo zimekuwa zime expire au zimeshindwa nguvu zinatoka. Ni mitishamba hiyo. Na sasa kupitia zile dawa wanaangalia ni dawa ipi sasa ambayo inaweza ikaongeza kinga ya mwili ya mtu. Kwa hiyo kuna dawa ambayo tayari imetengenezwa kama vidonge ambapo mtu anaweza kwenda kuchukua pharmacy akatumia. Sasa sio kwamba unaenda kwenye mizizi moja kwa moja, hapana, ni tayari wao wameshafanya research za kutosha, wanatumia, tunaita ni ya kienyeji kwa upande wao, lakini iko modern, wameweka katika mambo mazingira mazuri, wameweka katika concentration inayotakiwa. Kwa hiyo ni ya kienyeji kwa upande kwa namna ya kwamba ni Chinese medicine, lakini ziko kwenye packet kabisa zimefungwa. Na ile njia ambazo za kutumia kama tuseme hizi haya mambo ya asili pia kutumia kama kutumia asali, kutumia vitamin C, kutumia vitamin C ambayo inatokana na matunda. Hizi ni ushauri tu ambao tumekuwa tupata kutoka kwa madaktari hapa Wuhan.
Na wanasemaje, imefanya kazi sana tiba asili huko China, tofauti na huduma za hospitali?
Walienda na vyote viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo na wanasema kwamba imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Hata wenyeji wa mji huu, nimekuwa nikiongea na rafiki zangu wa Kichina, nimeongea na profesa wangu wa Kichina akasema wametumia njia zote mbili. Anakuja mtu anafanyiwa huduma za hospitali kutibu dalili za corona zote, lakini pia wanampa na traditional Chinese medicine ambazo wamecombine together na imewasaidia kwa kweli. Wanasema kwa kweli kupitia hivyo imewasaidia, na huenda sasa sisi wengine ambao sio wenyeji wa mji huu tukahisi tu kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Wachina ambao wako nyumbani huenda walipata corona na wakaenda tu pharmacy wakanunua dawa zao hizi za Kichina na zimewasaidia. Tunahisi
Mnahisi hivyo?
Naam.
Hali ya maambukizi ikoje kwa sasa China?
Kwa sasa China maambukizi yameshuka sana. Tunaweza tukapitisha juma zima bila kuona rekodi ya mtu amepoteza maisha. Na eneo moja ambalo mwezi uliopita kulikuwa kuna changamoto ya Wachina kutoka Russia wanarejea nyumbani. Sasa kukawa kuna maambukizi katika eneo lile mpaka wa Suifenhe ambapo ni boda ya China na Russia. Sasa pale kukawa na maambukizi mapya. Kipindi Wuhan tunaondoka kwenye lockdown, wao ndio waliingia kwenye lockdown ya kwanza. Kwa hiyo mpaka muda huu pale na penyewe kuna maambukizi makubwa, japokuwa hayawezi kulingana na ya Wuhan. Kwa hiyo ni maeneo hayo Na kwa China nzima kwa sasa kwa kweli wamejitahidi, na tumeona jinsi ambavyo madaktari wa nchi hii, jinsi ya madaktari wa mji huu walivyopambana, na sasa wagonjwa idadi imekuwa ndogo zaidi, hasa jimbo la Hubei wagonjwa idadi imeshuka mpaka 100 na kitu nafikiri waliobaki vitandani, na wanazidi kutibiwa na kila siku tunaona improvement.
Tuliona madaktari wakiondoka Wuhan, hilo jimbo la Hubei, na kurejea walikotoka, ambao tunawaita kama madaktari au watoa huduma wa mstari wa mbele kwenye mapambano ya virusi vya corona. Unadhani hatua hiyo ni salama au inaweza ikaleta hofu kwamba kwa nini wanaondoka wakati bado maambukizi yapo, hata kwa uchache huo?
Kwa sasa maambukizi sio tishio tena, sio tishio kubwa kwa level ambazo tulikuwa nazo miezi ya January na hasa February. Kwa hiyo na wao sasa wanapata relief na kwenda kupumzika na waweze kujiandaa na kuingia na majukumu mengine huko kwenye majimbo mengine. Kwa hiyo kwa Wuhan, kwa idadi tu ya madaktari wa mji wa Wuhan inatosheleza kabisa idadi ya wagonjwa waliopo, na hata kama itatokea wagonjwa wengine wapya, kwa sababu kwa hii lockdown na kwa jinsi watu wanavyorudi makazini kidogo kidogo, kwa hiyo wanazidi kuassess na kuangalia kama kutakuwa kuna changamoto kubwa au la. Lakini bado China wana uzoefu katika kupambana na haya mambo ya majanga ya maambukizi. Walishapambana na, tunakumbuka SARS iliwakumba wakapambana nayo, walishapambana sana na magonjwa haya ya mlipuko. Kwa hiyo jinsi ya kurudi tu mara moja kwamba sasa kumetokea jambo hili tufanye ndani ya muda fulani ni jambo la muda mchache tu. Kiongozi wa nchi hii anaweza kaamua na vitu vikaenda, lakini sio tishio tena, ni kuwapa relief na hawa mji huu wanaweza wakapambana na idadi ya wagonjwa waliopo.
Niangalie maisha yako binafsi, Rajabu, unasoma sio?
Naam.
Unasoma nini na hali ikoje ni katika kusoma kwako kwa sasa ambako vyuo havijafunguliwa rasmi?
Nasoma udaktari, niko mwaka wa mwisho. Changamoto kubwa inayonipata hapa ni kwamba kuna baadhi ya kozi inatakiwa sasa niende hospital. Kwa hiyo toka mwezi Februari sijakwenda hospitali kuonana na wagonjwa, kwenda kushuhudia wagonjwa, kwenda kutibu wagonjwa, kuangalia, kujifunza kwa kushika, kwa kuona. Kwa hiyo sasa hii inakuwa ni changamoto sio kwangu tu, hata kwa wenzangu ambao tunasoma masomo haya na wale ambao inatakiwa waende field moja kwa moja. Na changamoto nyingine ni kukaa ndani kwa muda mrefu, kwamba sasa huwezi kwenda nje labda kufanya labda kwa siku za hivi karibuni, lakini kipindi cha lockdown huwezi kwenda nje kufanya mazoezi, labda kwenda kubadilishana uzoefu na marafiki zetu, kwenda kubadilishana uzoefu na maprofesa wetu, au kwenda library kwenda kujifunza. Sasa inabaki ni wewe ndani, internet inakusaidia, unaingia kusoma na masomo yale ya online na vitabu vyako. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, na wale tu ambao tuko nao eneo moja ambao wanaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo changamoto imekuwa ni kubwa, lakini kwa kuwa nimekuwepo Wuhan toka 2014, angalau naona kwamba maisha ya mji huu angalau naweza nikaji cancel mwenyewe kwamba sasa kwa jambo hili inabidi kupambana kwa namna hii, na sijutii sana, japokuwa nahisi kama nimepoteza kitu kwa kipindi cha lockdown.
Aha. Katika kipindi hiki cha janga la corona haikuwa kipindi muhimu pengine wewe kama msomi wa udaktari kwenda sasa kuwa mstari wa mbele kupambana na ikachukuliwa kama sehemu ya masomo?
Naam, tulijaribu kufanya hivyo mwanzoni, lakini maprofesa wetu au masupervisor wetu wakatushauri kwamba kwa sasa hatutakiwi kwenda frontline, inatakiwa tujifunze kupitia wao na taarifa ambazo watakuwa wanatupa, kwa maana ya kwamba hawakutaka foreigner, hawakutaka mwanafunzi wa kigeni apate maambukizi, kwa sababu wanasema treatment kwamba foreigner kumuisolate na treatment ni ghali. Kwa hiyo angalau waweze kutuprotect sisi na sheria za chuo. Kwa hiyo zikasema hapana, nyie wanafunzi kwanza wa kigeni inabidi tuwalinde, na kweli tunalindwa sana kuliko hata wao, unaona. Kwa hiyo tukasema ni jambo jema, lakini tulikuwa tunataka tujifunze zaidi, lakini hatukuweza kupata hiyo nafasi. Na tuliona na mmoja ambaye alikuwa ni mwanafunzi lakini sio masomo ya udaktari, aliweza kupata maambukizi, alikuwa ni Mkameruni na alipata treatment na ndani ya muda mfupi akawa amerecover na akaendelea na mambo mengine na alirejeshwa chuoni kwake. Kwa hiyo Kwa foreigner kupata maambukizi haya ukiwa nje, kuna pressure kubwa sana. Kuna pressure ya vyombo vya habari, kuna pressure ya ubalozi kufuatilia, kuna pressure ya watu walioko nyumbani kutaka kujua hali ya kijana wao au hali ya sisi tulioko huku nje. Kwa hiyo kumweka foreigner frontline na akapata maambukizi kwa wao walikuwa unaona ni riski na itakuwa changamoto kubwa zaidi. Kwa hiyo wakatuweka pembeni, wakatuambia hapana, subirini muda sahihi ndio tunaweza tukawaruhusu. Lakini kama ni mambo ya data na mambo ya kusoma na taarifa tutawapa online, na tulizipata online, tulikuwa tunafuatilia online kila kitu.
Na kusoma online bila shaka kumekupa changamoto kama ulivyoeleza, sio?
Naam.
Naam, maisha yameanza kurejea Wuhan. Tumeshuhudia watu wakirudi katika maisha ya kawaida, na nikaona kuna watu wanafunga ndoa hivi, wanaenda beach na kuenjoy maisha ya kawaida. China tunaifahamu kama karakana, wachapakazi nyie. Ukiangalia kurejea kwa maisha ya kawaida na siku za nyuma, spidi yake ikoje kwa sasa katika kurejea huku?
Kwanza hata kwenye kuanza kuiondoa lockdown imeondoka tarehe 8 mwezi wa 4, lakini walitangaza rasmi wakasema, jamani, wanaokwenda katika maeneo tunayoruhusu ni wafanyakazi. Tunaanza na wafanyakazi wa viwanda, tunakuja watu wa pharmacy, watu wa vyakula, watu wa madaktari, watu ya maeneo ambayo ni muhimu kwa wakati ule. Kwa hiyo wameachia maeneo muhimu tu kwanza, na wana control kila wanaotoka, wanapimwa joto, wanaangaliwa hali ya mabadiliko ya miili yao, wanapimwa kabisa na coronavirus kwa sababu kuna test kits. Kwa hiyo bado wana control sana, bado wanachukua tahadhari kubwa, kwa sababu kuna madaktari walionya, walitoa onyo wakasema kwamba huenda kukawa na second wave ya maambukizi, kwa hiyo lazima tahadhari iwe kubwa. Sasa kwa sababu waliamua kufanya vile, wakakataza kwamba haturuhusu maeneo yote ya luxury, kwamba watu kwenda kwenye club, kwenda kwenye kumbi, kwenda kwenye starehe, kwenda kwenye michezo na shule, hasa primary, secondary na sisi wa vyuo wote tukaambiwa kwamba level hii bado kwa Wuhan. Maeneo mengine ya China wanafanya, lakini kwa Wuhan tukaambiwa tusubiri kwanza hadi watakapo clear na kusema kwamba tayari sasa hali ni shwari, ili wasije wakakumbana na wimbi la pili la maambukizi.
Nikushukuru sana, endelea kusalia nasi. Tupo pamoja katika kipindi hiki cha maalum kujadili mambo ya corona. Lakini nikibakia kwako kabla sijaungana hapa na Alhadi Musa Salum, shehe wa Dar es Salaam. Unajua tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Labda hilo pia nisikie kutoka kwako wewe, pia utafanya ibada hiyo, sio?
Naam, sisi Wuhan tumekwisha anza.
Mmeshaanza
kulingana na tangazo la mji huu. Naam, tumekwisha anza.
Ukiangalia maisha ya kabla ya corona na sasa, mfungo unakwendaje?
Kwa kuwa masoko ya online yamefunguliwa, kwa sababu uzuri wa China ni kwamba network yake, jinsi ya kununua bidhaa online, unaweza ukapata access ya vitu ambavyo unavihitaji, japokuwa maybe unaweza usipate vyote, lakini kwa mahitaji muhimu tu ya kuweza kutusaidia katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani, tunaweza kupata angalau vitu vichache online na vitatusaidia.
Nikushukuru sana Jafari Rajab, mwanafunzi wa udaktari unaishi huko Wuhan, China, kwa kutupa uzoefu wa mazingira haya. Nakushukuru sana. Mtazamaji wetu, hiki ni kipindi maalum tukiangazia masuala ya janga la corona na uzoefu tofauti tofauti katika sekta mbalimbali, tukiamini kwamba janga hili limegusa maeneo yote. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa nitaungana na Alhadi Musa Salum, shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi ni Faraja Sendegeya.
Naam, tumerejea tena. Hiki ni kipindi maalum tukiangazia janga la korona katika mitazamo tofauti tofauti. Mimi ni Faraja Sendegea. Sasa naungana na Alhadi Musa Salum, huyu ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Alhadi, assalamu alaikum.
Hello.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya Dar es Salaam?
Dar es Salaam khairi, alhamdulillah, tunaendelea kupambana na coronavirus. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka hatua hii ambayo tuliyofikia.
Tuko katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika kipindi kigumu pia cha mapambano dhidi ya janga la korona. Hebu tupe kauli ya matumaini kwa faida ya Waislamu wote ambao wanakutazama kwa sasa.
Matumaini makubwa tuliyo nayo kwanza ni kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, lakini pia kumshukuru Mufti wetu wa Tanzania Abubakar Zubeir bin Ali, ambao kwa pamoja wameona kwamba nyumba za ibada kwa maana ya misikiti isifungwe na hata pia nyumba za ibada za ndugu zetu wa Kristo zisifungwe. Idhan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu tunaona kwamba tuna faraja kubwa, tuna faraja kubwa na tutapata faraja kubwa kwa sababu tunaamini kwamba kupitia saumu zetu na kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani itakuwa ndiyo sababu ya kuondoka kabisa janga hili na maradhi haya ya corona. Tunaamini kwamba dua ya mwenye kufunga inakubaliwa kabisa kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukiangalia hurmatu shahr, utukufu wa mwezi wa Ramadhan inatosha kuwa ni sababu ya corona kuiambia sasa basi nenda zako kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo waumini wa dini ya Kiislamu tuna faraja kubwa sana, na haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amejalia jambo hili limekuja mpaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lau lingekuja katika miezi mingine zile sababu za kujibiwa tusingezipata, lakini sasa tunazo sababu za kujibiwa, sababu za kumlilia Mungu, kumlilia katika nyumba zake, na ndio maana tukaona kwamba tusifunge misikiti ili Waislamu wapate kutadharra, wapate kunyenyekea kwa Mola wao, kumuomba Mola wao wakiwa katika nyumba zake tukufu. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa kabisa na imani kubwa kwamba kupitia Ramadhani hii janga hili litapotea kabisa.
Naam, asante Sheikh. Uzoefu unaonyesha kwamba mara nyingi katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani watu hushinda sana misikitini kwa ajili ya hii ibada ya funga. Hali sasa ikoje na mmepanga vipi kuhakikisha kwamba hapatakuwa na hiyo aina ya misongamano? Manake watu wangetamani kufanya hivyo kwa sababu za kiimani, lakini mazingira ndio haya tena.
Ni kweli kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao mu'min anapata faragha zaidi ya kukaa itikafu katika nyumba za Mwenyezi Mungu kwa maana ya misikiti na kufanya ibada mbalimbali. Lakini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tumesema hapana, kwamba msikiti ufunguliwe kabla ya dakika 10-15, watu waingie wafanye ibada na waswali kwa distance, kwa nafasi, wapiane nafasi angalau mita 1. Lakini pia baada ya hapo wakimaliza sala kusiwe na maneno zaidi ya dakika 10, waumini wao wameruhusiwa. Kwa hiyo itikafu zile za kukaa misikitini au kulala misikitini sasa hivi hapana, si jambo la sawasawa, hilo hatulipendelei kabisa kwamba watu walale misikitini, hapana. Misikiti ifungwe baada ya kuwa ibada zimefungwa, ibada zimeswaliwa, na baada ya muda tena zitafunguliwa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo itakuwa tumerai, tumechunga yale maelekezo ya wataalamu wetu, maelekezo ya Wizara ya Afya, kwamba pamoja ya kuwa tumeruhusu ibada ziendelee, lakini hata zile darsa za mwezi wa Ramadhan ambazo zinaweka watu muda mrefu msikitini, pia tumeelekeza kwamba sio mahala pake kwa wakati huu, na itikafu misikitini sio mahala pake kwa wakati huu. Hata ile kufuturishana, kualikana kwa ajili ya iftari, hapana. Yote haya Yameelekezwa kwamba ni mambo ya kuyaacha. Ni vizuri tukayaacha. Khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari zenu, ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuelekeza. Lazima tuvaane na sababu. Mwenyezi Mungu anataka tuvaane na sababu. Yeye ndiye ambaye anayeondoa shida na matatizo, na yeye ndiye mlinzi wa kila kitu, lakini lazima uvaane na sababu. Kwa maana ya kwamba ukiwa unaumwa tumia dawa, umevaana na sababu. Umefunga gari yako umeipaki mahala, umevaana na sababu. Mnyama wako umemfunga mahala, ukaenda zako, umevaana na sababu. Na huko ndio kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba vaana na sababu kisha muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tunavaana na sababu kuleta ile distance misikitini, tunavaana na sababu watu waingie kwa muda msikitini. Na kama Ijumaa, kama siku ya leo ni siku kubwa sana, ni vizuri watu wakaweka na maturubai nje. Kwa sababu msikiti ambao kama watu walikuwa wakiswali swafu watu 50, maana yake sasa waswali watu swafu 25 au 20. Kama walikuwa swafu moja wanasalimia, maana yake sasa waswali 50 au 40 kwa kuweka distance msikitini. Kufanya hivyo ni kuvaana na sababu, na ndiyo jambo ambalo analitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala halitutoi katika maana ile ya tawakkul ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nikushukuru sana Sheikh Alhadi Musa Salimu. Bakia nasi nitarejea kwako. Hapa naungana na Daktari Ama Kasangale huyu kutoka kitengo cha elimu kwa umma kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Dr. Ama, karibu sana katika kipindi chetu. Habari ya wakati huu?
Asante sana, nashukuru. Ninaitwa Ama Kasangala, sio Kasangali.
Aha. Asante kwa kuweka sawa jina lako. Rais amezungumza hivi karibuni na katika hotuba yake akagusa tiba asili na akawapa changamoto Wizara ya Afya, na wewe uko kwenye kitengo cha elimu kwa umma, ulilipokeaje hili la tiba asili katika mapambano dhidi ya korona?
Tumelipokea vizuri kwa sababu tangia hapo sisi Wizara ya Afya tuna kitengo cha tiba asili na pia pale Muhimbili kuna sehemu ya tiba asili ambapo tunasajili wenzetu ambao wako na hiyo fani wanatengeneza tiba asili. Kwa hiyo ni swala la kuongeza tu kasi katika kuangalia kama kuna dawa zozote za miti ambazo zinaweza zikasaidia katika mapambano haya dhidi ya korona. Kwa hiyo wenzetu ambao tumekuwa tukifanya nao kazi wapo wanaendelea na huo utaratibu. Kwa hiyo mapokezi yake ni mazuri, si kwangu tu bali kwa watumishi wote wa Wizara ya Afya na sekta kwa ujumla. Na ndio maana kwa sababu tayari mifumo ipo, kwa hiyo tunafikiri kwamba utekelezaji wake hautakuwa ni tatizo kubwa.
Kama hutajali unaweza kusogea kwa nyuma kidogo ili muonekano wako uwe sawasawa, maanake barakoa kidogo imekufunika sana. Si kawaida ninyi wataalamu wa afya kuzizungumza tiba asili, na mara nyingi mmekuwa kimya sana kwenye eneo hilo, licha ya kwamba mna kitengo hicho. Sasa mtafanya nini? Wewe uko kwenye kitengo cha elimu ya umma.
Sisi tutakachofanya ni kushirikiana na wenzetu Baraza la Tiba Asili, kile wanachoona kwamba hiki kinafaa kwa wananchi, basi sisi watatuambia, na sisi kazi yetu kubwa ni kuelimisha wananchi, na yale mambo ambayo tunaelimisha ni yale ambayo yamepitishwa. Kama ni mwongozo, ni mwongozo ambao tayari umepitishwa na sekta. Kama ni dawa, ni ile ambayo itakuwa imepitishwa na sekta. Kwa hiyo mimi kama kitengo changu nitafanya kazi na watu wa tiba asili kwa karibu sana na kuweza kufahamu ni mambo gani ambayo wenyewe wameyaidhinisha kama baraza, basi sisi tunaweza kuweza kufanya kuelimisha wananchi.
Umevalia barakoa, kama nikiangalia vizuri si ya kutengeneza nyumbani hii, sio ya kitaalamu. Umenisikia vyema?
Sikupati vizuri.
Nazungumzia barakoa.
Sijakusikia vizuri.
Nazungumzia barakoa uliovaa sasa.
Ndio.
Unaweza kutueleza ina sifa gani?
Ndio. Ina sifa ambayo kwa sababu mimi sifanyi kazi na Watumishi wa afya na wagonjwa moja kwa moja. Mimi niko kwenye niseme kwamba ninapokuwa kwenye jamii kubwa au kwenye sijui niseme umati wa watu, kwa hiyo ninavaa hii kwa ajili ya kumkinga mtu ambaye yupo nisimuambukize kama mimi nina maambukizi. Kwa hiyo sifa yake kwanza mojawapo inaweza kuvaliwa tu kwenye jamii, lakini pia inanifanya mimi kama ninakohoa, kama nina maambukizi, ina ngozi tatu ambazo zinamlinda mtu ambaye mimi ningeweza kumwambukiza matatizo haya. Na kwa sababu hapa ndani katika kuna timu hii inayoshughulikia ili janga la corona, tuko wengi kiasi na tunazunguka katika timu mbalimbali. Kwa hiyo huwezi ukajua hapa na hapa, na wakati mwingine tunatoka nje tunakwenda kwenye hizo centers ambazo tayari zina wagonjwa. Kwa hiyo huwezi ukajua kama binadamu, labda inawezekana umepata kitu. Sasa ili kupunguza hayo maambukizi, basi kwa wakati huu tunavaa nani barakoa. Na umenipigia tayari, niko kazini na nilikuwa na wenzangu nafanya nao kazi na bado tunaendelea na kazi. Kwa hiyo ina sifa za kuweza kumkinga mtu nisiweze kumwambukiza maambukizi.
Mimi nimetoka kwa fundi cherehani aliyenishonea suti niliyovalia hapa na akanitengenezea barakoa ya kushona ya kitambaa. Nilipoivaa wenzangu kazini wakahoji kwamba mbona hii sio sawa. Basi mimi nikakosa majibu, nikasema nitakuuliza mtaalamu wangu.
Sasa kwa sababu barakoa yenyewe sijaiona nashindwa kutoa majibu kwa sababu hata ya kitambaa ina utaalamu wa namna ya kuishona.
Ni ya kitambaa cha Aha.
Kwa hiyo siwezi kuitolea.
Fundi yule ametengeneza kitambaa lakini akakiweka mara mbili.
Nisingependa nitolee majibu ya kitaalamu kwa kitu ambacho sijakiona.
Aha. Lakini kwa ujumla wake hizi barakoa za kutengeneza unazizungumzaje?
Inategemea matumizi yake. Nafikiri hayo Mheshimiwa Naibu Waziri aliyatolea maelezo na nafikiri yale maelezo aliyoyatoa yako sawa, na nafikiri kwamba inategemea uko wapi, na ndio maana nimesema mimi hii barakoa niliyovaa inawezekana mtu ambaye tayari yuko kwenye kwa wagonjwa, yeye havai ya namna hii, atavaa ile N95 ambayo ni tofauti na hii ambayo yeye yuko kwenye riski kubwa ya kuweza kupata maambukizi, au kama ana maambukizi anaweza ana riski kubwa ya kuwapa watu maambukizi ambao tayari ni wagonjwa.
Maambukizi bado yanaongezeka kwetu Tanzania. Wewe uko katika kitengo cha elimu kwa umma. Na sasa tunaona ni maambukizi ya ndani kwa ndani, yani watu wanaambukizana ndani kwa ndani, tofauti na ilivyokuwa nyuma ambapo tulishuhudia watu waliotoka nje au wenye historia ya kusafiri. Sasa hivi kwenye swala la elimu kwa umma, mnafanyaje kuhakikisha kwamba tunadhibiti maambukizi haya ndani kwa ndani?
Kwa sababu sasa maambukizi yako ndani, tumeongeza zaidi elimu kwenye, kwa sababu tunaona changamoto kubwa sasa hivi ni misongamano. Hiyo ndio bado kweli tunaweka nguvu, na hiyo ndio inaleta maambukizi makubwa. Kwa hiyo tunabadilisha baadhi ya ujumbe ambao tulikuwa tunasambaza wakati huo kuelekeza sasa zaidi kukinga, ambapo kwamba wananchi wajaribu kuepuka misongamano, na kama inabidi sana basi mnapokuwa kwenye misongamano mjaribu kukaa mbali. Lakini pia tumekuwa tukiongea labda na vyombo vya habari, kwa mfano kutumia hii njia ya mtandao badala ya sisi. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa na wewe hapo ITV wakati misongamano bado ilikuwa haija hapo Star, is it Star TV au Azam TV?
Azam TV.
Yeah, lakini leo tumeweza kuongea kwa njia ya teknolojia, ambacho ndicho tunachoshauri sana hata vyombo vingine vya habari viweze kufanya hivyo. Kwa hiyo tunajaribu sana kuhakikisha kwamba tupunguze misongamano, kwa sababu ugonjwa tayari uko ndani na huwezi ukajua uliyekaa naye jirani anawezekana akawa na tatizo. Na unapoweza basi tumia barakoa, nawa mikono, ukipiga chafya uko jirani na wenzako, jaribu kufunika mkono na kiwiko cha mkono. Kwa hiyo bado tunaendelea, lakini tunaweka nguvu sana kwenye misongamano, na timu yangu ya wataalamu tumegawana, tuko mikoani, tuko Dar es Salaam hapa kwa wingi zaidi, kwa sababu hapa ndio kuna maambukizi makubwa. Tunapita sasa na magari, mnaona kwamba tunatoa matangazo, tunatoa maelekezo, tunasimama kwenye vituo vya mabasi, tunaenda sokoni Kariakoo kwa mfano kuna magari manne Kila baada ya dakika chache gari linazunguka likitoa maelekezo kwa ajili ya kuelimisha jamii kupunguza misongamano, na kama inabidi sana basi hakikisha unakaa umbali wa mita 2 au 1 ili kuweza kupunguza maambukizi.
Nakushukuru Dr. Ama Kasangala. Endelea kubaki nasi sasa. Naungana na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum. Nimemwacha kwa muda kidogo, najaribu kuangalia katika eneo la kiimani zaidi katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia katika mapambano dhidi ya virusi vya korona. Sheikh Alhadi, tupo katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utaniwia radhi, mimi si muumini wa Kiislamu, kwa hivyo nitakapotamka jambo ambalo si sawa utanirekebisha. Kuna sala fulani inaitwa Tarawih, imesitishwa, sio? Na itakuwaje kwa mtu ambaye angependa kufanya ibada hiyo?
Swala ya tarawehe hatujasitisha. Swala ya tarawehe hatujasitisha kwamba Waislamu wataendelea kuswali tarawih, lakini katika utaratibu ule ule wa kutokuwa na msongamano mkubwa na mambo kufanywa kwa wepesi. Kwa hiyo idadi zile zile, atakayeweza ataswali raka 8, atakayeweza atasali raka 20, lakini cha msingi ni kuchunga zile taratibu ambazo tumeelekeza. Watu wakiingia pale ni lazima wanawe, wakae kwa distance, kupiana nafasi, wasisongamane, na mambo yale yaende kwa ukamilifu wake, lakini kwa wepesi. Swala iswaliwe kwa ukamilifu, lakini kwa wepesi. Kwa maana mtu asirefushe, imamu asirefushe sura, asome sura ndogo ndogo, asome sura ndogo ndogo, yasiru wala tuasiru. Mambo yafanywe kwa wepesi, lakini hali ya kuwa ibada imechungwa na imekamilika. Kwa hiyo tarawih itaendelea na watu wataendelea kuswali, kwa sababu ndio ibada ambayo pia ina daraja yake, ni sunnatu muakkada, ina daraja yake na ina fadhila zake kubwa sana. Kwa hiyo inaendelea.
Ulimsikia mtaalamu wangu wa afya hapa Ama Kasangala wakati akizungumza, sio?
Ndio.
Kuna jambo gani ambalo amelizungumza ambalo wewe kama kiongozi wa imani ambalo umelichukua na kulizingatia?
Mimi nimshukuru sana mtaalamu hapo pamoja na Wizara ya Afya kwa ujumla. Sisi kama viongozi wa dini siku zote tumekuwa ni wasaidizi wa serikali. Tunaisaidia serikali yetu. Kwa hiyo yale yote ambayo yaliyoelekezwa na Wizara ya Afya, sisi tunayafanyia kazi na kuyaelekeza. Kwa hiyo zaidi tunaomba kwamba wataalamu wetu wa afya yale maelekezo yao pia wayasimamie. Wanapotoa maelekezo wahakikishe kwamba wanayasimamia. Wapite kwenye maeneo kwamba watu wanafata taratibu walizoelekeza. Wao wanatembea hata makanisani, hata misikitini. Msikiti ambao haufati taratibu, kanisa ambalo halifati taratibu, ni vizuri wakawaona viongozi na wahusika. Kwa hiyo haitoshi yale maagizo ambayo wizara imeyatoa kama hawatayasimamia. Kwa hiyo sisi tunawaunga mkono, lakini kama serikali ikiendelea kuyasimamia, yatasaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Dr. Ama, umemsikiliza Shehe anachoshauri?
Hapana, sikuwa namsikiliza kabisa.
Naam, umechukua nini kutoka kwake? Maanake ameshauri kuhusiana na hatua ambazo mnapaswa kuchukua katika kusisitiza hiyo social au physical distance.
Sikumsikia kabisa, nafikiri ulikuwa
Hukumsikia. Amesema kwamba Wizara ya Afya ichukue hatua kuhakikisha kwamba yale mnayoyaelekeza yanatekelezwa. Kwa mfano, akatoa mfano wa kupita katika nyumba za ibada na kuangalia kwamba je, wanazingatia yale ambayo mnashauri, vitu kama hivyo.
Asante sana, nashukuru kwa ushauri wa shehe, na nafikiri tumeshaanza. Kama mlisikia wiki moja iliyopita, Mheshimiwa Waziri wa Afya wakati tunazindua hivi vikundi ambavyo tunafanya navyo kazi kitengo cha elimu ya afya kwa umma, kwamba kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutakuwa tunapita kwenye nyumba za ibada. Inawezekana kweli hatujamaliza zote na nyingine bado hatujafika, lakini huo ndio utaratibu ambao tumewekewa. Kwa hiyo kwa mfano siku ya leo tunapita kwenye misikiti, kesho Jumamosi tunapita kwa wenzetu waumini hasa Sabato, na Jumapili waumini wengine wa Kikristo.
Kwa hiyo nashukuru kwa ushauri wake na tunaahidi kwamba tutaufanyia kazi.
Mkipita katika hizo nyumba za ibada mtakuwa mkifanya nini hasa?
Tunaongea na viongozi katika eneo husika, viongozi wa dini, na tunazungumza nao kuwaeleza umuhimu wa kuweza kuambia wananchi wanapoingia au waumini wanapoingia kwenye ibada wachukue hatua ya kujikinga na madhara ya corona. Lakini mojawapo ni kunawa mikono kabla hawajaingia ndani, lakini pia kuhakikisha kwamba wanakaa umbali wa mita 1 hadi mita 2 ili kuepusha kama mwenzako labda kwa bahati mbaya anaweza akakohoa, anaweza akapiga chafya, usiweze kupata maambukizi. Kwa hiyo hayo ndio tunaowaeleza, lakini kwa sababu hatuwezi kwenda moja kwa moja kwa waumini, tunaanza kwanza na viongozi wa eneo husika, halafu tunashukuru sana kwamba tumepata ushirikiano mkubwa sana katika maeneo yote ambayo tumekwenda. Tulipofika tukaongea na viongozi, tumefanya nao kazi kama timu moja. Kwa hiyo ilikuwa si swala la maelekezo, bali sisi sote na viongozi wa mahali husika tumekuwa tukifanya nao kazi kwa pamoja.
Na kushukuru sana Dr. Ama. Shehe, umemsikia Dr. Ama?
Nimemsikia dokta.
Aha. Basi kwa dakika chache zilizosalia ni kupe nafasi Shehe, tumalizie. Najua una majukumu ya kiimani na hasa alichokizungumza mtaalamu wetu hapa, kutupa maneno ya mwisho juu na katika kipindi hiki hasa cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu wakiwa katika mfungo.
Ni kweli nami sasa nataka nikimbilia ibada ya swala ya Ijumaa. Ninachoweza kusema kwanza kuishukuru serikali, lakini pia kuwashukuru viongozi wa dini ambao kwa pamoja tumesimama na serikali. Kikubwa ni kwamba yale maelekezo ambayo yanatolewa tuyazingatie na tuisaidie serikali, lakini na wananchi nao wawe wasikivu kufata maelekezo. Wananchi wawe wasikivu kufata maelekezo kwamba ili jambo lipo na linaendelea kuathiri watu duniani kote, lakini sasa pia liko katika nchi yetu ya Tanzania. Pamoja na juhudi kubwa ambazo serikali inazifanya na Wizara ya Afya, lakini bado serikali ni wananchi. Kwa hiyo tutoe ushirikiano kwa serikali yetu, tutoe ushirikiano kwa Wizara ya Afya, lakini kubwa pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani yake ya kutuhakikisha kwamba nyumba zetu za ibada ziendelee kuwepo. Kwa hakika tunaona sasa umuhimu wake na namna alivyokuwa na hofu ya Mungu ya kuona kwamba watu wamkimbilie Mungu. La malja wala manja illa ilai, hakuna mahala pa kukimbilia isipokuwa kwake. Kwa hiyo jambo hili limetupa imani. Tukienda misikitini, tukienda makanisani, tunapata imani ya kumlilia Mola wetu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba misikiti yetu, makanisa yetu kufungwa, hii inatupa fursa ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waumini wa dini ya Kiislamu. Kesho tutaanza rasmi mwezi mtukufu wa Ramadhan, siku ya kwanza. Basi tutumie mwezi wa Ramadhan kumlilia Mwenyezi Mungu katika ibada zetu, kwa sababu ad-du'a usaim mustajab, dua ya mwenye kuomba, ya mwenye kufunga inakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na niwatakie Waislamu wote saumu njema na Watanzania wote kwa ujumla amani na utulivu wa nchi yetu.
Alhadi Musa Salum, Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, nakushukuru sana kwa kushiriki nami katika kipindi hiki maalum. Asante sana Dr. Ama Kasangala kwa kushiriki nasi pia katika kipindi chetu.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana. Nimekuwa pia mapema na Jafari Rajab, huyu ni Mtanzania ambaye anaishi nchini China, katika mji wa Wuhan katika jimbo la Hubei ambako ndiko chimbuko la virusi vya corona. Mimi ni Faraja Sendegea ninayekuaga kwa sasa nikikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea.